Pamoja na Mungu?
What can bring you close to God?
Unaweza fanya nini ili ukampendeza Mungu?
What can you do to be able to please God?
Maana bila wewe Mungu anaweza,
Because without you, God is able.
na wewe bila Mungu hauwezi.
And you without God, you cannot be able.
Kwa hivyo wewe una haki ya kumtafuta Mungu, lakini sio Mungu ana haki ya kukutafuta wewe kwanza.
So you have the right to look for God. But God does not have the right to look for you first.
Lakini kwa sababu ya neema na upendo wa Mungu
But because of grace and the love of God,
alitoa mwanawe wa pekee akutafute wewe uliyepotea, kwa sababu alijua wewe ni wa maana kwake.
He gave us His only Son to look for you who was lost. Because He knew you were of importance to Him.
Lakini hakufanya hivyo kwa sababu ukikosekana hataishi. Ni Hebrews 11 hapo mwanzo
In the book of Hebrews 11, Hebrews 11 chapter 1,
Biblia inazungumza vizuri, inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana,
the Bible says, it says faith is one of the things that is not able to be seen.
na kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa kuwa wenye haki.
And in that faith, our old people were seen to be those that.
Msikilizaji, nataka uelewe ni katika kumwamini Mungu kunaweza leta mkawa ushirika mwema na Mungu wako,
My listener today, I want you to understand, it is by believing in God that can bring you to be one with one accord with God.
lakini bila imani hautaweza kutembea na Mungu.
But without faith, you cannot be able to walk without God.
Utajikuta la kwamba bila imani unayetembea naye ni kinyume cha Mungu,
You will find yourself without faith. The ways that you are going are the ways against the Lord.
lakini kwa imani utakuwa mpendwa wa Mungu.
But with faith, you will be the love of God.
Ukitenda mambo yote kwa imani, ukienenda kwa imani, maisha yako itakuwa ya imani na miujiza yako itakuwa inatendeka kila dakika.
If you do everything in faith, if you do everything in faith, all your life will be of faith, and all your miracles will be of God.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Kwa sababu tunapendeza Mungu kwa kumwamini yuko,
Because of what? We make God love us because of believing in Him.
lakini tusipomwamini yuko
But if we don't believe in God,
ni kuonyesha kwamba hata kumpenda hatuwezi tukampenda,
it is showing God that we cannot love Him if we don't know Him.
kwa sababu mtu ambaye haujui yuko
Because someone that we do not know that He is there, you cannot calculate His plans.
hauwezi kufanya hesabu yake, lakini mtu unajua yuko,
But someone who you know He's there,
unamfanyiaga hesabu yake na unajua ni mambo gani anafaa kutendwa
you have His calculations. And you know what things He are supposed to be done and what He loves in our life.
na ni nini anapendaga kwa maisha yetu. Kwa mfano, hebu tuende katika kitabu cha Genesis
For example, let's look in the book of Genesis chapter 4.
chapter 4, tuteremke mpaka mstari wa 9, wa 6, na Mungu atatusaidia.
Genesis chapter 4 verse 6. God will help us.
Kwa hivyo tunaweza somewa na mtu hiyo kitabu, inaweza somwa na Mungu atatusaidia haraka haraka. Genesis chapter 4 from namba 1 mpaka hiyo namba 6.
Genesis 4 verse 6.
Sio verse 6. Genesis chapter 4 kuanzia 1 tuteremke hapo.
Inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakukubalika wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko
Basi
inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
hebu tufike hapo. Bwana Yesu alibariki neno lake.
May the Lord God bless His word.
Ni wakati Adamu alipopata Kupatana na mkewe,
It is the time that Adam met his wife,
alipata mtoto wa kwanza akaitwa Kaini, wa pili akaitwa Abel.
and he begot a son. The first one was called Cain, and the second one was called Abel.
Na hawa watoto wawili kila mtu alikuwa na kazi yake tofauti.
And these two children, everyone had his work.
Kaini alikuwa analimaga shamba na Abeli alikuwa mchungaji wa kondoo.
Cain was a farmer, and Abel was a farmer of.
Na hata leo tukiangalia hapa nchini mwetu, wacha nchi zingine, kuna kuwa na watu kabila mbili Kenya,
Even here in our country, we find two types of people in Kenya.
wale wanaolima shamba
Those that till their garden, and others are shepherds.
na wengine ni wafugaji. Wao wafugaji tunawajua ni kama Wamasai, Turkanas,
The shepherds, we know them. They're like the Maasai, the Turkanas,
ya hata Somali, Borana,
and even the Somalis and the Boranas.
wanakuwa ni watu wa kuchunga mifugo.
They are shepherds.
Na wakati na muda ulipofika, Mungu akataka kujua kama watoto wanampenda Mungu.
And it came a time that God wanted to know if these children really loved him.
Mungu akawaambia, basi nitoleeni dhabihu,
And God told them, just go and give me a sacrifice.
kwa maana Mungu angelijua upendo wao
Because God could not have known their love.
na alitaka wenyewe wajithibitishie upendo wao na imani yao.
And he wanted them to show their love to God.
Na kwa sababu bila imani hauwezi tufanya dhabihu yako ikawa nzuri.
And it is because without faith you cannot make your offering to be good.
Wakati na muda ambaye una imani hauwezi tolea mtu kitu, Mungu kitu ambaye kinampendeza.
When you don't have faith, you cannot give God something sweet.
Utatoa, lakini hautatoa kitu kitampendeza Mungu.
You will give, but you will not give God something that will make him happy.
Lakini hapa katika hali ya kutoa
But here in the process of giving, it depends also your faith and your giving.
inategemea pia imani na kutoa kwako. Na hapa ndio tunaona kwamba Kaini alitumia neno la kutoa.
And this is where we see Cain use the word of offering.
Hata watu wengi ndani ya makanisa na kila mahali
Even in churches and all other people,
wanatumia neno kutoa, lakini hawatumii neno imani.
they use the word of giving, but they're not using the word of faith.
Lakini haya yote mawili inafaa ichanganywe wakati wa kupelekea Mungu dhabihu yako.
But the two of these are supposed to work hand in hand when you're going to God.
Inafaa uende kwa imani, umtolee Mungu kwa imani,
You should go in faith and give to God in faith,
na pia umtolee kwa sababu anafaa matoleo.
and also give because he is supposed to be given.
Kwa hivyo unatoa kwa maana unatolea Mungu wako,
So you give because you are giving unto your God.
na la pili unatoa kwa imani kwamba ninachotoa kitampendeza Mungu.
And you are also giving knowing that in faith what I'm giving is going to please God.
Tunaona wote wawili walitoa.
We are seeing the two of them giving offering.
Kaini alitoa kile alikuwa nacho, kama mimi na vile saa zingine tunatoaga, lakini hakuongeza imani.
Cain gave an offering, what he had. Just like you and me, how we give. But he did not add his faith.
Lakini Abeli alipokuwa anatoa, alitoa kwa imani.
But when Abel was giving his offering, he gave in faith.
Unajua, ukifanya kitu kwa imani hautakai kujua kile kitakachofanyika baadaye, lakini unafanyaga kile kinachopendeza Mungu kwa wakati huo.
You know, when you do something in faith, you don't care what is going to come after. But you do what pleases God at that moment.
Yale itakayotendeka baadaye, hiyo ni marupurupu ya faida ya imani uliyotumia na kazi uliyofanya.
What will happen later? That is profits of what you gained in the work you did.
Lakini habari ya kutoa,
But in the giving,
unaweza toa anytime, lakini kwa imani unatoa kwa muda na dakika zinazofaa.
you can give anytime. But in faith, you give in that time and the second that is supposed to be done.
Ndio unaona hapa Kaini anapeleka yake, lakini alitoa tu kama vile tunatoaga,
And that's why you see Cain is giving his offering, but he gave in just normal like we do.
na Mungu hajalalamika kwamba alitoa dogo ama nyingi,
And God does not complain that he gave a small offering.
lakini vile alitoa kwa sababu hakuweka imani,
But when he gave his offering, because he did not put faith in,
alitoa akijitazama yeye mwenyewe,
he gave his offering looking in himself.
alitoa akijihurumia yeye mwenyewe,
He gave having pity on himself,
asije kesho akakosa.
so that tomorrow he cannot.
Kwa hivyo hakuamini kwamba anapea Mungu na kesho Mungu atampea,
So he did not believe that when he's giving God today, God will give him tomorrow.
lakini alipeana akiwa Na mpango wa kubakisha juu ya kesho.
But he gave So that he could remain with some that tomorrow he could not lack.
Lakini tunapoangalia Habili, alitoa kama hatatoa tena, alitoa kama ndio mwisho wao na Mungu, maana aliangalia vitu vyote vyake vizuri,
But when you look at Abel, he gave like he was never going to. He gave like it was the end of him and God. Because he looked at all his good things and he gave as an offering to God.
akaviofa mbele za Mungu. Naye alipotoa kwa ile imani,
And when he gave out in his faith,
hata Mungu akampenda na akapokea dhabihu yake,
even God loved him and accepted his offering.
kwa sababu ametoa kwa imani.
Because he has given in faith.
Sio kwamba alikuwa na nyingi kuliko Kaini,
It is not that he had many than Cain,
lakini kwa sababu ya imani alitoa vingi vikapendeza Mungu.
but because of faith, he gave a lot and he made God happy.
Amen.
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 Mara nyingi tunapoenda kwa imani
Many of the times when we go in faith,
tunafanyaga mambo ambaye ni extra kujua kwetu,
we do things that are extra than we know.
yaani tunafanya zaidi ya fahamu na kuelewa kwetu.
We do extra than what we know and we understand.
Wakati tunapotaka imani isimame, nayo imani inaposimama inaletaka tuwe na kibali mbele cha Mungu wetu,
When we want our faith to stand, and when our faith stands, it makes us to have favor in the presence of God.
kwa sababu Mungu anajua kumbe unanijua wewe,
Because you know that you know me.
kumbe unajua matendo yangu, kumbe unajua tokinitolea vyote, mimi nina uwezo wa kukubariki kesho.
You know my work. So you know when you give me all, I have the power to bless you tomorrow.
Kwa hivyo Mungu anakupendaga kulingana na hiyo imani,
So God loves you according to that faith.
na ile imani uko nayo dogo inaletaka Mungu akupende kidogo.
And that faith that you have, small faith, it makes God love you more.
Sio kwamba Kaini hakukuwa Mungu amempenda,
It is not that God did not love Cain.
alimpenda, lakini alimpenda kidogo kuliko Habili.
He loved him. But he loved him more than Abel.
Kwa nini? Kwa sababu Habili kwa imani ameonyesha anamjua Mungu.
It is because Abel showed in faith he knew God.
Kwa hivyo kwa imani, kwa matendo ya imani yathibitisha tunamjua Mungu.
So because of the works of faith, it makes us know that we know God.
Ndio napoangalia katika kitabu cha Luka, Biblia inasema mama mmoja mjane akawa katika hekalu.
So when you look in the book of Luke, the Bible says one widowed woman was in the church.
Na wakati watu walipoanza kutoa sadaka zao, yule mama alitoa senti 2 alizokuwa nazo.
And when people started giving their offerings, that woman inside her pocket.
Kwa hivyo kwa upendo wake amethibitisha kwamba ni mtu anafaa kubarikiwa na anamjua Mungu.
So with her love, she has shown that she is someone who is supposed to be blessed, and she knows God.
Na yule mama akabarikiwa kuliko kanisa nzima.
And that woman was blessed more than the whole.
Kwa nini ilitendeka haya?
Why was this done?
Wale watu wote walikuwa kanisa walidharauliwa na Mungu.
All these people were there hated by God.
Ni kumaanisha Mungu hakuwapenda,
Did it mean that these people God did not love them?
aliwapenda.
He loved them.
Lakini huyu mama alionyesha upendo wake mwingi kuliko wote.
But this woman showed all her love more than these people.
Msikilizaji unaonisikiliza siku ya leo, upendo wako na Mungu uko namna gani?
My listener today, your love with God, how is it?
Wakati Mungu anapokuangalia na kuongea kuhusu upendo wako,
When God is looking at you and asking about your love,
anaongea mambo gani kuhusu huo upendo?
what does he talk about your love?
Anaongea kuhusu matendo ya imani yako,
He is talking about the works of your faith.
ama anaongea kupungukiwa kwako?
Or is he talking about the lacking of your faith?
Kwa sababu mambo yote tunayotenda tunatendeka kulingana na vile tunauweza ule,
Because all the things that we do, we do according to what we are capable of.
lakini Mungu anakuwa ametupea upendo zaidi ya kutenda zaidi tunavyoweza,
But God gives us the love to do more and more than we are able.
kwa sababu kama ni kutoa, tunaweza toa zaidi ya kuelewa kwetu,
Because if it is giving, we can give more than we understand.
na tuna hali ya kutoa hata katika maombezi.
And when we have that offering, we can give even in prayer.
Tunaweza omba tukaomba sana,
We can also pray and pray much.
tukiwafungua wenzetu na kuwaleta katika imani
So we're releasing those people that don't know God into faith until we have favor in the eyes of God.
mpaka tupate kibali mbele za Mungu, kwa sababu ya vile tunajitoa kuwaleta wenzetu katika ufalme wa Mungu.
Because of how we give ourselves, bringing others in the faith of God.
Kwa hivyo tunapofanya yale, tunafanya kwa imani, na Mungu naye anatupenda, kwa sababu anaona mambo tunayofanya ni kwa kumwamini, sio kwa ukawaida.
So when we do that, we do it in faith. And God also loves us. Because when he sees things that we are doing, it is believing him and not normality.
Mambo yote ikifika ni kawaida,
When all things are normal,
haiwezi kupendeza Mungu hata kidogo.
they cannot please God at all.
Lakini mambo inapotendeka kwa imani inapendezaga Mungu.
But when you do things in faith, they make God happy.
Dada mpendwa na ndugu mpendwa, unaponisikiliza wherever you are,
My sister, my brother, wherever you are listening,
ni vyema uelewe ya kwamba ni imani yetu na matendo yake
it is better that you understand. It is by our faith and works
inaweza kuthibitisha upendo wetu na Mungu.
that can make sure of the love of our love for God.
Tunapoomba tuombe kwa imani, na tunapofanya tufanye kwa imani.
When we pray, we should pray in faith. And when we are doing, we should do in faith.
Na ndiposa kitabu cha James kinazungumza, je, unamjua Mungu?
And that's why in the book of James it says, do you know God?
Mashetani wanamjua mpaka wanatetemeka.
Even the demons know God and they are fear.
Lakini wewe mwanadamu, nataka uonyeshe matendo yako, imani ya matendo.
But you are human beings. I want you to show your works. I want you to show your faith and works.
Nani kuonyesha imani bila matendo?
Because you cannot show me faith without works.
Kwa maana imani bila matendo imekufa, lakini imani ya matendo imesimama.
Because faith without works is dead. But faith with works is.
Kwa hivyo unapotenda jambo lolote kwa imani, matendo yote unayoyatenda kwa imani inaletaga Mungu aonekane kusimama kwako.
But when we do everything in faith, all the works that we do in faith, they bring people to know that God is in your life.
Elewa, matendo ya imani ndio inaleta tuongelee na Mungu,
They understand that the works of faith are the ones that bring
na ndio inaweza leta tukafanyika tukawa karibu na Mungu.
and the faith is the one that makes us go too close to God.
Tunapoomba kwa imani, tunaamini Mungu anatusikia.
When we pray in faith, we believe that God is hearing us.
Tunapomwendea Mungu kwa imani,
When we go to God in faith,
tunaamini naye anatukaribisha.
we understand that He's welcoming us.
Tunapobisha kwa imani, tunaamini tumefunguliwa.
When we pray in faith, we understand that we are faith.
Kwa hivyo inatakiwa lolote tunalofanya
So we should, in everything that we do,
tulifanye kwa kuamini, na tukifanya kwa kuamini, mambo yote yatakuwa yetu, na lolote tunaloomba kwa imani tutakuwa tunalipokea.
we should do in faith. And when we do it in faith, all the things will be ours. And whatever we pray in faith, we will get it.
Amen.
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 Bwana apewe sifa.
Amen.
Elewa kwamba katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 8
Understand that in the book of John 15 verse 8, it says,
inaongea hapo vizuri sana. Hebu tusome kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8.
someone read it for us. Sorry. John 15 verse 18.
John 15 verse 7 to 8. Namba 7 na namba 8. Mstari wa 7 na wa 8.
Yohana 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Yeah, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu,
If you abide in me and my words abide in you,
ombeni lolote mnalotaka nanyi mtapewa, kwa sababu mnaomba katika imani yake Yesu.
pray for whatever you want and you will get it. It is because we pray in the faith of Jesus.
Hauombi kwa imani yako wewe mwenyewe, hauombi kwa mawazo yako wewe mwenyewe.
You do not pray in your faith. You do not pray in your word, in your mind.
Jana nilikuwa na mkutano hapa na nikaambia wale watu walikuwa hapa ya kwamba tunapoomba tuombe kulingana na maandiko ya Bwana,
Yesterday I had a meeting here, and I told people that were here that when we pray, we should pray according to the word of God.
tusiombe kulingana na mawazo yetu.
We should not pray according to our minds.
Bwana nipe hiki na unipe kile.
God give me this and that.
Angalia kama Biblia imesema hivyo, na kama imesema onyesha ni wapi imesema.
Just look if the Bible says so. And if it says so, say where it says so.
Usiongee tu maneno maneno, lakini omba kulingana na vile maandiko inavyosema.
Don't say just words and words, but pray according to what the word says.
Hapa Yesu anasema nyinyi mkikaa ndani yangu
Here Jesus says, if you stay in me
na neno langu likae ndani yenu, basi ombeni chochote mnachotaka
and your word and my word in you, so pray everything that you want and you will get it.
nanyi mtapewa. Kwa sababu gani?
Because of what?
Hauwezi kaa ndani ya Yesu kama huna imani.
You cannot stay in Jesus without faith.
Yesu hawezi kukaa ndani yako kama huna imani.
And Jesus cannot stay in you without faith.
Na hivyo anasema mkikaa ndani yangu nami nikae ndani yenu.
That's why he says, if you stay in me and me in you,
Lazima sasa omba chochote unachotaka Kwa sababu Yesu akiwa ndani yako hautaomba vitu vya kurokota rokota.
Pray for whatever you want. Because when Jesus is inside you, you cannot pray just for anything that is around.
Yeye mwenyewe atakugadi yale mambo utakayoomba,
He himself will guide you whatever you will pray for.
atakuelekeza yale mambo Baba anayotaka.
He will guide you in what God wants.
Lakini kama Yesu hayuko ndani yako, hauwezi omba yale mapenzi ya Baba yatimike, kwa sababu haujui Baba anataka nini.
But when Jesus is not inside, you cannot pray the will of God to be done. Because you do not know what God wants.
Lakini Yesu anajua mapenzi ya Baba ni yapi kwako.
But Jesus knows the will of God in your life.
Kwa hivyo atakuombea vizuri sana.
Because he will pray very well for you.
Na ndiposa anaongea katika Yohana 16, sitawaacha kama yatima, bali nitakaponenda nitaacha msaidishi wenu, nitatuma msaidishi ambaye ndiye Roho wa Bwana, atawanenea mambo yote
And that's why he speaks in the book of John, I will not leave you like orphans. But when I go, I will leave you a helper. I will send you a helper. And that is the Holy Spirit. He will speak to you everything.
na hakuna lolote atakalowaficha.
And there is nothing that he will hide from you.
Kwa sababu sisi hatuwezi jua kuomba, ndio tunatumiwa msaada, kwa sababu msaada unajua Baba anataka nini
Because we cannot know how to pray, that's why we are being sent a helper. Because this helper knows what God wants,
na anajua mimi nataka nini.
and he knows what I want.
Yeye anaingia hapo katikati yangu na Baba,
He goes between me and God.
anasikiliza kwangu, anatengeneza hiyo faili vizuri, anapea Baba jinsi inavyotakiwa iwe, ndiyo nami napata kupokea baraka.
He listens from me. He keeps that file very well, and he gives it to God the way it's supposed to be, so that I can receive the blessings.
Haleluya, haleluya.
Praise God.
Kwa hivyo tunapoomba kama vile Mungu anavyotaka
Praise God. So when we pray how God wants,
na tunapokaa katika imani, hiyo ndio italeta Yesu awe ndani yetu.
and when we stay in faith, that is what will keep God in our life.
Elewa, huwezi kuwa na Roho Mtakatifu bila imani,
Understand, you cannot have the Holy Spirit without faith.
kwa sababu Roho ni imani na anaingiaga kwa wale walio na imani ya Kristo Yesu.
Because the Holy Spirit is faith. And it comes to the lives of folk that have faith in Jesus Christ.
Ndiposa unaona watu wengi wako wa dini za kila aina,
And then, so that's why you see there are a lot of people who are different religions.
lakini kwa sababu wao hawako katika Roho Mtakatifu, hawako katika imani ya Kristo,
And because they are not in the spirit of the Holy Spirit,
hawawezi kupokea Roho Mtakatifu.
they cannot receive the Holy Spirit.
Dini zote zinaweza omba matofauti na jinsi wanavyotaka wenyewe, lakini kuna kitu tofauti hawawezi pata kama vile sisi tunapata.
All the religions can pray the way they want and how they want. But there's something different that they cannot get than the one that we get.
Hawawezi wakapewa Roho Mtakatifu.
They can never receive the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Praise God.
Imani ya Yesu Kristo peke yake
The faith of Jesus Christ alone.
ndio inaletaga injili ya Roho Mtakatifu ashuke kwetu.
It is what that will bring the Holy Spirit to come in our lives.
Ukiamini Buddha na uamini vingine vingi,
If you believe in more than all the other things,
hauwezi kupokea Roho Mtakatifu mpaka siku utakavyoamini katika jina la Yesu Kristo.
you can never receive the Holy Spirit until the day that you believe in the name of Jesus Christ.
Hapo ndio utakapopokea Roho Mtakatifu.
That is where you receive the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni katika kuamini Yesu
So it is in believing Jesus Christ
kunaweza leta ibada zetu na huduma zetu zikakubalika.
that can bring our services and our service to God.
Na kwa sababu ya watu wengi kutokuwa patient kumngojea Yesu,
And because many people are not patient and they cannot wait for Jesus,
ndio wameingia kwenye mambo tofauti na tofauti na imani tofauti.
that is what has brought them to different faith and all different things.
Kwa sababu wengine wanaona Yesu kumngojea ni kama nakawia,
And it's because people are seeing that if waiting for Jesus is like it is taking a lot of time.
wanaona watafuta njia za mikato za kuharakisha.
They are using shortcuts to make Jesus come fast.
Lakini huwa ukipata njia ya mkato ukate, Yesu hatakata mkato kwa sababu yako.
And if you find a shortcut to go to Jesus, Jesus will not use the same shortcut to come to you.
Elewa, Kaini alikuwa anafanya haraka haraka waongee na Mungu haraka,
I understand Cain was using a shortcut to talk to God faster,
lakini hakupatana na Mungu kwa sababu mbio zake na haraka yake
but he did not meet with God. Because his speed and his marathon
haikutenda imani ya Kristo.
did not go according to the faith of Jesus.
Lakini Abeli kwa sababu ya utaratibu wake,
And Abel, because of his patience,
yeye alitoa dhabihu yake taratibu kwa mpango
he gave his offering with a lot of patience
na ikakubalika mbele za Mungu wake.
and it was accepted in front of God.
Elewa, wakati Abeli anateketeza dhabihu yake,
Understand when Abel is burning his sacrifice,
already ya Kaini ilikuwa imekataliwa, kwa sababu Kaini alifanya haraka haraka.
already the offering of Cain was He was doing it faster, faster,
ili yeye aonyeshe kwamba ni mtu chapchap, hana hiyo maneno ya kuzubazuba.
so that he can show God that he's a fast guy and he does not do things slowly, slowly.
Lakini mbio yake
But his speed
iliangukia patupu.
went in vain.
Msikilizaji, unaponisikiliza, unaweza kimbia ukapakwe mafuta, ukapakwe chumvi, ukapakwe kata, ukapewe nini, ukatakia kila kitu,
My listener, wherever you are, you might run and be given all sort of things like water, oil, sand, but your speed will not help
lakini mbio yako haitakusaidia mpaka ukubali kwenda kwa utaratibu,
until you decide and accept to go
mpaka Yesu Kristo muwe pamoja naye,
until you be in one accord with the Holy Ghost.
na hapo ndio utakapopata baraka za Mungu.
And that's where you get the blessing.
Ikiwa ni mgonjwa unaenda kila mahali kuwekelewa mikono na kuombewa kwa kila aina,
Maybe you are sick and you go each and every place to be touched.
na umetoa dhabihu za kila aina kwamba hizo dhabihu zitakutoa ama zitakutetea,
And you think in your mind that those sacrifices will say something before you.
lakini hayo mambo yote hautendagi kwa imani,
But all those things that you do not do.
na hivyo ndio mpaka wa leo bado ungali unaumia.
And that's why you see even today you are still suffering.
Lakini amini siku ya leo, na uamini Yesu Kristo ni Bwana, na uamini tukiomba tukiwa ndani yake lolote tunalotaka
But believe today and believe that Jesus Christ is Lord. And we believe that whatever we pray when we are in God,
yeye atatutendea.
He will give us.
Kama wewe ni mgonjwa atakupea kupona.
If you are sick, He will give you healing.
Kama wewe hautoki kwa kitanda atakupea uwezo wa kutoka kwa kitanda.
If you are not coming out of bed, He will give you the strength to come out of bed.
Mradi uamini Yesu yuko.
So long as you believe that Jesus is
Usiangalie magonjwa yako vile macho yako inakuonyesha ni kali sana.
Don't look according to your eyes that the sickness you have is very bitter.
Usiangalie ugonjwa jinsi ulivyotajiwa ukakushtua.
Don't look at the sickness that you are given. It is very big.
Angalia Yesu Kristo ni mkuu kuliko hiyo ugonjwa.
Look that Jesus Christ is bigger than that sickness.
Ona Yesu anaweza kuliko waliokuambia una huo ugonjwa.
See that Jesus is bigger than those people that told you.
Na Yesu atakuponya kwa imani.
And Jesus will heal you by faith.
Kwa sababu kwa imani lolote linawezekana.
Because by faith everything is possible.
Elewa alisema tukiomba katika Marko 11 kwa imani.
You understand that he said in the book of Mark 15,
Na akasema la kwamba tuombe bila mashaka.
that when we pray in faith and without hesitance,
Hata kama tuwaambia mlima huu ng'oka utang'oka.
even when you tell this mountain to move from there,
Dada mpendwa, ndugu nayo nioni na mahali uko sahi.
my brother, my sister, wherever, you are not a mountain.
Wewe si mlima. Mgonjwa wako si mlima.
Your patient is not a mountain.
Wewe ni rahisi sana kuguzwa na Yesu na kuponywa.
It is very easy for you to be touched by God and healed.
Ni kuinua, tainua imani yako.
It is that just that you lift your faith.
Uache kuangalia mlima wa magonjwa yako.
Stop looking at the mountain of your sickness.
Uache kuangalia mlima wa ufukara wako.
Stop looking at the mountain of your poverty.
Uangalie uweza na nguvu ziko katika Yesu.
Look at the power.
Elewa Yesu huyu nazungumzia.
Understand this Jesus that we're speaking of.
Alikuta Lazaro katika Yohana 11.
He found Lazarus in the book of John 11, and he was rotten.
Na alikuwa ameoza Lazaro. Mpaka dada yake anasema kwamba asiondolewe jiwe.
Even the sister says, do not remove the stone,
Kwa sababu Lazaro ananuka.
because Lazarus smell.
Lakini kwa sababu Yesu ni zaidi ya kuoza.
But because Jesus is more than rotten,
Yesu ni zaidi ya kuoza.
Jesus is more than rotten.
Yesu ni zaidi ya kifo.
Jesus is more than death.
Akamwambia Lazaro, Lazaro, toka kaburini uje.
And he told Lazarus, come out of the grave and come.
Elewa wewe unanisikiliza uko na masikio na nisikiliza hujakufa.
Understand to me that you, the one you are listening, you have ears and you are not dead.
Elewa wewe unanisikiliza uko na mwili wako na mwili wako hujaoza.
You that you are listening to me, you have your body and it is not rotten.
Na kama hiyo mwili hata imeoza leo, Yesu anakuambia uamini, ataitakasa.
And if that body is rotten today, Jesus says, believe and he will make you whole again.
Hiyo ukoma yako atautakaza
Your leprosy, he will make you whole again.
na utakuwa msafi kwa jina la Yesu.
And you will be sanctified in the name of Jesus.
Hapana weka mashaka kwa kuamini.
Do not put hesitance in faith.
Wacha matendo ya imani ifanye kazi.
Let the works of faith do work.
Na dada mpendwa, hautakuwa the same again.
And my sister and brother, you will not be the same again.
Hautakuja kusema na kwamba nilikuwa vile, utakuwa mshuhuda kwa wengine
You will not be the same. You will be a testimony to others
ya kwamba kwa imani yote yawezekana.
that in faith all is possible.
Haleluya, haleluya. Elewa ni imani yako peke yake imeleta ulale hapo umelala.
Understand it is your faith alone that has kept you.
Na wakati imani yako itakaposimama vizuri, utaamuka na utatembea.
And when your faith shall stand, you shall rise and you shall walk.
Haijalishi ulizaliwa, lakini imani yako ikisimama, uelewa utasimama na upate nguvu na
But when your faith stands, and And you shall rise and you shall walk again.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Muamini Yesu, wacha mashaka.
And start believing Jesus, stop having.
Wacha kuangalia mambo watu wanakuambia uko nayo.
Stop looking at what people are telling you.
Wacha kusikiliza daktari alisema ni mgonjwa namna gani.
Stop listening to what the doctor says.
Elewa daktari ni binadamu kama wewe.
Understand the doctor is a human being just like you.
Uliza Mungu anasema namna gani juu ya maisha yako.
Ask, what does God say in your life?
Haleluya. Na Yesu ako tayari kutenda miujiza.
And Jesus is ready to do miracles.
Elewa katika kitabu cha Waibrania 16, Waibrania 11 mstari wa 6.
Understanding the book of Hebrews 11,
Hebu tusome hiyo mstari mmoja peke yake, mstari wa 6. Ndio nikuombee msikilizaji na uelewe kwamba ni katika kuamini tunapata miujiza.
so that I can pray to you, my listener, and understand that it is only by having faith in Jesus. Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yes, amini pasipo imani haiwezi kumpendeza Mungu. Maana kila anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini Mungu yuko.
Understand that without faith you cannot please God. Because everyone that goes to God must know that God is there.
La pili, lazima aamini Mungu anawapa thawabu
And he must know that God gives, God punishes all that goes to him in faith.
wote wanaomwendea kwa imani. Huwezi kwenda kwa Mungu bila imani ukampendeza.
You can never go to God without faith and make him happy.
Kwa hivyo mara kwa mara mnapotuona tunataabika na kuteseka,
So when time to time you see us suffering,
tunasumbuka na kuteseka kwa sababu ya imani zetu.
we are suffering because of lacking faith in our lives.
Tumekosa kuwa na imani na hatuwezi kupendeza Mungu bila imani.
We are lacking faith in our lives. And you can never please God without faith.
Kwa hivyo kama leo imani yetu itainuka,
So when today our faith is brought up
na kuanzia leo tufanye kazi kwa matendo ya imani,
and we start doing our works in faith,
na kuhakikishia msikilizaji, mambo yako haitakuwa sawa tena, kwa maana imani yako itakunyanyua kutoka mahali uko mpaka mahali kwingine.
I am assuring you, my listener, your plans will never be the same again. Because your faith will lift you from where you are.
Yendekeo hauchile ufanye namna gani?
Maybe today you don't know what to do.
Yendekeo na niwatch mahali kwa nyumbani, maybe umeboeka hata hauna pesa,
Maybe you're watching me at home and you don't have money.
hata hujui utapea watoto kitu gani jioni ya leo.
You don't know even what you'll give the children.
Lakini elewa kwa imani Mungu anaweza tenda miujiza.
But understanding faith, God can do miracles.
Iwe leo ndio siku ile utakula mzuri kuliko siku zote,
And maybe today is the day that you will eat better than all the days.
kwa sababu Mungu ameandaa kwa imani kile utakachokula kwa imani.
Because God has already prepared in faith what you'll have in faith.
Lakini bila imani hauwezi kupendeza Mungu.
But without faith, you can never please God.
Elewa, Biblia inasema Elijah
Understand, the Bible says Elijah,
katika kitabu cha First Kings 17 inaongea vizuri sana.
in the book of 1 Kings chapter 7, it says,
Elia anasema mwenyewe hakutanyesha mvua,
Elijah says it will not rain,
lakini jua itawaka miaka 3.5.
but the sun will shine for 3.5 years.
Elewa, Elia hana shamba ya kulima.
Understand, Elijah does not have any land.
Elewa, Elia hana pesa mfukoni ya kununua mikate.
Understand that Elijah does not have any money in his pocket to buy food.
Elewa, Elia hana popote pa kwenda kupewa chakula na mtu.
Understand that Elijah does not have a place to go to eat.
Elewa, Elia hakuna mtu wowote wanayejuana,
Understand that Elijah does not have anyone that he knows.
lakini Elia anajua Mungu.
But he knows God.
Elia anajua Mungu.
But Elijah knows God.
Anajua ingalau sina mtu wa kunitetea, ingalau sina mahali nitaenda kuomba chakula, lakini kwa imani, lakini kwa imani Mungu atanilisha, Mungu atanilisha.
But Elijah knows if he does not have anyone to testify for him, I do not have anywhere that I will go to look for food. But in faith, God will give me. God will provide for me.
Yeye hawakuwa wameongea na Mungu kwamba Mungu akamlishe.
Elijah had not talked with God that is going to feed him.
Elewa, hawakuwa wamepangana na Mungu, nendo kaseme hakutawaka, hakutanyesha,
I understand that he did not talk to God, and God told him to go and tell him that it will not rain, and I will give you food.
nami nitakulisha. Biblia haituambii hivyo, lakini Elia mwenyewe ndiye alitamka haya maneno,
The Bible does not say that. But Elijah himself said this word:
hakutakuwa mvua miaka 3.5.
there will be no rainfall for 3.5 years.
Na wakati anatamka hivyo anajijua yeye hana kitu mfuko.
And when he's saying this, he knows he does not have anything in his pocket.
Yeye anajua hana rafiki hata mmoja anaweza kwenda kwake kaombe chakula.
He knows he does not have any Can run to and go and buy food, but in faith.
Lakini kwa imani, lakini kwa imani Mungu akamwambia namna gani?
But in faith, Jesus told him, go down to the river.
Teremka kwenye mto, teremka kwenye hiyo kisima iko hapo, enda ukae hapo, mimi nitakulishia hapo.
Go down to the go and stay there. I will provide food for you there.
Siku ya leo unaonisikiliza, haijalishi maisha yako iko vipi, haijalishi uko namna gani leo, haijalishi unateseka kivipi leo, Mungu ako tayari kuchukua hatua.
Today, as you're listening, it doesn't matter how your life is. It doesn't matter how you're today. It doesn't matter how you're suffering today. God is ready to take action.
Mungu ako tayari kuchukua hatua.
God is ready to take action.
Amini mbele ya Bwana Yesu, amini mbele zake Yesu ya kwamba Mungu atachukua hatua, atakutendea zaidi ya kuelewa kwako.
Believe in Jesus. Believe in God. That God is going to take action. That is going to do more than you understand.
Haleluya!
Amen.
Mungu yuko, anataka atende kazi juu yako.
God is there. He wants to do something good in your life.
Anachotaka ni umwamini,
He wants only what he wants is you to believe, so that you can see wonderful miracles by faith.
ujionee matendo ya ajabu kupitia kwa imani, kupitia kwa imani, kupitia kwa imani.
By faith. By faith.
Mungu atakutendea.
God is going to bless you.
Kama uko na imani, mahali unanisikiliza leo, hautakuwa hivyo tena.
When you have faith, wherever you are listening, you will never be the same.
Hiyo jambo imekukalia kichwani mwako
That thing that has stayed upon you,
na unaona ni lizito sana,
that you see it is very hard,
Mungu anaenda kulitenda.
God is going to do it.
Hiyo mlima unauona mbele zako,
That something hard that you see in front of you,
unazuilia uone upande ule mwingine,
it is making you not see the other side.
Mungu anaenda kuubomoa
God is going to demolish it so that you can see where you are heading to.
ili uone mahali unaenda. Kwa imani ya Kristo Yesu, amini tu Yesu na uone Mungu vile atakavyotenda.
Faith of Jesus Christ. I believe in Jesus only, and you will see what he will do.
Msikilizaji, unaponiona na dunia mahali huko
My listener, wherever you are listening to,
katika media siku ya leo, mimi nina imani ya kwamba Yesu anaenda kutenda jambo.
believe in today. Believe in your faith. I have faith that Jesus is going to do something good.
Sikufurahishi roho yako,
I'm not making you happy.
sitaki ufurahie roho yako, nataka uamini ya kwamba Yesu hatakuacha hivyo ulivyo.
I don't want your heart to be happy. I want you to believe that Jesus will not leave you the way you are.
Ni imani yako peke yake, sio imani ya mwingine.
It is only by your faith, not anyone's faith.
Imani yako itakutoa hapo huko, na utaona Mungu akitenda maajabu, na utaona Mungu akitenda miujiza.
Your faith will move you from where you are. And you will see God doing wonderful things. And you will see God doing miracles.
Amini tuombe na wewe, na utaona Mungu akitenda miujiza.
Believe, we pray with you. And you will see God doing good.
Acha nikupe kisha kidogo, msikilizaji.
Let me give you something.
Niliwahi kuomba na mtu akiwa Kamiti Maximum Miracle.
I once prayed with someone who is in Kamiti Maximum.
Kamiti Maximum alikuwa amehukumiwa kifo
He was jailed for life.
na alirudisha mbili zote zikakataa.
And he went and appealed a lot of times, but they refused.
Na wakati nilienda kumuona ilikuwa ni wakati ambapo wazazi wake walikuwa wameitwa wakachukue nguo zake,
And when I went to see him, it is when his parents were called to go and take his clothes, because time had come for him to be murdered.
kwa sababu sasa ako karibu kuuawa. Nataka nikuambie hivi, kwa imani Mungu alimtoa kifoni.
I want to tell you something. By faith, God removed him from death.
Amini siku wewe hapo wewe hapo huko hauko kigerezani, uko mahali unapokaa chini kwako,
Believe in God wherever you are, wherever you are. You are not in prison. You are in a place that where you are seated.
uko mahali ambapo kuna usalama.
You are a place where you are safe.
Nataka nikuhakikishie, kama utaamini hapo leo
I want you to reassure you that if you believe today, you will be saved.
utafunguliwa. Hiyo minyororo ya magonjwa itaanguka hapo chini.
All the chains that are holding you, they will fall down.
Miguu yako haitembeagi itatembea, mikono yako hainyookagi itanyooka, macho yako haionagi itaona, masikio haisikiagi itasikia, kwa jina la Yesu.
The legs that don't walk, they walk. The hands that don't raise, they raise. Your eyes that don't see, they will see. The ears that don't listen, they listen. In the name of Jesus.
Amini tu kwa Yesu na Mungu atakutendea.
Just believe in Jesus and he will do I want to pray with you if you have faith that you be healed, by God.
Nataka niombe na wewe kama uko na imani ya kuponywa na Mungu. Unaweza rudia mambo haya nyuma yangu.
You may repeat these things after me.
Elewa kipawa cha Mungu kwanza. Cha kwanza ni kuokoka,
I understand the gift of God first is to be saved.
ya pili ni kupokea miujiza
And the second one is receiving miracles
kulingana na jinsi ulivyo.
according to how you are.
Sema nyuma yangu kama uko na hamu na hayo mambo nimenena.
Repeat after me if you have faith in what I've said.
Bwana Yesu, nisamehe, nimekukosea kwa matendo, kwa mawazo na kwa maneno.
Lord Jesus, forgive me. I have done you wrong. In my works, in my mind, and my words.
Nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord.
Siku ya leo nakupokea kama Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu.
Today, I'm receiving you as Lord and Savior in my life.
Nifungue Yesu, Wachilia Roho wa Mtakatifu aingie kwangu, anifundishe na anielimishe kuishi maisha ya utakatifu kama jinsi ulivyo Bwana.
Set me free, Jesus. Let your Holy Spirit to come in me, to teach me and knowledge to live in a spiritual life just like you are.
Asante kwa wokovu, pokea sifa na utukufu
Thank you for the gift of life. Glory and honor should go to you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I have been saved and I have believed.
Nimeokoka, nimeamini. Amen.
Amen.
Wacha tuombe. Baba uishi milele, kwa jina la Yesu
Father, in the mighty name of Jesus,
nakushukuru kwa sababu ya huyo mpendwa
I am thankful for this person
ambaye amepokea neno lako na ameamini neno lako.
that has received your word and has believed in your word.
Kuanzia sasa hivi Bwana, nafungua mbingu juu yake, mimina nguvu za Roho Mtakatifu zikamguze kutoka juu ya nywele za kichwa hadi kwenye kucha za miguu yake, kila mshipa, kila mfupa, kila nyama iliyekuwa imeoza naitangazia uhai na uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Starting from today, Lord, I am opening his spiritual Let your Holy Spirit touch him from the head until the toes. Each and every vein, each and every bone, each and every meat that was rotten, I'm preaching life to it in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Navunja kila nira zote za wachawi na nguvu zote za giza.
I am breaking all the chains of witches and sorcerers.
Natangaza uhuru wako siku ya leo,
I am saying you free
ulimwengu wa kiroho na wa kimwili ukawekwe huru sasa kwa jina la Yesu.
in spiritual life and in this life you may be set free. In Jesus' name, I have prayed and believed.
Nimeomba na nimeamini. Amen.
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 Pokea hiyo miujiza na uamini mbele za Bwana ya kwamba hata kama umeaminia mwingine aliyekuwa na pagawa kichwa yake akili, aliyekuwa wazimu, kama umeamini amepokea nguvu, amefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa imani yako.
Receive the name of Jesus and have faith that whoever you shall pray for.
Barikiwa sana msikilizaji. Naitwa ndugu John na niko Nakuru, Kenya.
My name is John and I'm in Nakuru, Kenya.
Mungu akubariki na akutende mema.
God bless and do you good.
Bye bye.
Bye.